Mpatie mic.
Yaani mwalimu, usimzungumzishe sana, wewe mkaribishe tu.
Sasa hebu mpe mic. Wewe ni Hasani ama nani? Basi wafanana na jamaa mwingine tu Hasani. Waitwa nani? Waitwa? Songea hivyo si benchi likaanguka hapo kwa balaa. Waitwa Mark. Mark. Mark si ni jina la kizungu, lile jina la nyumbani unaitwa nani? Wambua. Katika nchi yetu ya Kenya umetokea maeneo gani? Machakos, Machakos. Mimi napenda ni Mkamba eh? Mimi napenda sana Wakamba. Unajua kwa nini? Kuna msemo wanasema ngai nimwe, maana yake sasa Wakamba wote wanasema Mungu ni mmoja. Wote sana, nawapenda sana. Tena wanasema ngai ni wasiama, maana yake sasa we tunajua lugha zote sisi hapa. Fanya mchezo rafiki yangu Machakos. Mimi walipoenda Nairobi hupenda sana kusimama pale Machakos Junction. Nikasimama pale nikapiga ubwabwa wangu pale, kuna hoteli pale. Nikapiga ubwabwa pale alafu nikaelekea Machakos. Rafiki yangu nilikuwa nasema hivi, wewe unaenda kanisani eh? Kanisa gani unaenda? Catholic, Roman Catholic. Katika makanisa ambayo kwamba watu wako na upole na upendo ni Roman Catholic. Kwanza ni wataratibu, pili ni wasafi, alafu wako na ustaarabu. Kweli si kweli? Sasa mimi manake marafiki zangu wengi ni Maroma, wako na utaratibu mzuri sana, alafu wasafi, alafu hawapendi fujo. Na ndio maana nyinyi wa Roma, nyinyi wa Katoliki, nyinyi wa Kristo, nyinyi Mungu amesema nyinyi ni marafiki zetu. Qur'ani inasema hivyo. Sikiliza, hebu msomee 5:82 Qur'ani. Sikiliza inavyosema, inavyowasifu nyinyi, inavyowasifu kwamba nyinyi na sisi ni marafiki. Msomee hiyo, hajaiona. 5:82 Qur'ani.
Tunasoma
5:82.
5:82. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Wayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu
Naam. Ndio. Ndio. Safi. Endelea. Na utawaona walio
kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema, ni wale wanaosema, ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
karibu kwa urafiki ni kina nani? Safi. Safi. Naam. Mpe maiki.
Anayo Baba.
Unaona rafiki, unaona anacheka Mark. Unaona Mark, Qur'ani hiyo tunaisoma sisi inasema utawaona walio karibu kwa marafiki na Waislamu ni wale wanaosema nani? Loud your voice please. I beg of you.
Sisi ni Wakristo.
Ni Wakristo. Sasa kwa hivyo wale wanaosema sisi ni Wakristo ni utawaona wako sana na urafiki na Waislamu. Na ndio maana ni majirani. Utaona Mkristo akijenga nyumba, utaona baadhi ya Waislamu wanaenda wanapangisha. Utaona Muislamu akijenga nyumba, baadhi ya Wakristo wanaenda wanapangisha. Mkristo akipika chakula kama akijakolea chumvi, Mkristo ama Muislamu anaenda naomba chumvi kwa jirani. Kweli si kweli? Sasa kwa hivyo Qur'ani iko sawa. Sasa mimi nimekuita nikusalimie, siko na maswali bali nataka tu nikupe zawadi alafu urudi ukaketi. Naomba nikupe zawadi hapa. Hebu msomee 3:11 Luka. Nimpe zawadi.
Yesu akajibu akawaambia,
Mfungulie ione, mfungulie ione.
sasa wajua mwalimu, mimi nimekramu.
Mfungulie Biblia ione. Mfungulie Biblia ione. Mimi nataka nimpe zawadi tu. 3:11 Luka.
3:11 Luka.
Nataka nimpe zawadi peke yake ndugu yangu Mark. Anaitwa Mark.
Hii hapa 3:11 inasema,
Inasemaje?
Yesu akawajibu akawaambia,
Ndio. Ndio.
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili anayo Baba.
Mpe maiki kidogo. Mpe kidogo. Mpe maiki kidogo. Mwenye kanzu mbili, kanzu. Kanzu ni vazi la namna gani? Kama nimevaa eh? Haya, mpe maliza sasa. Mwenye kanzu mbili, Ndio.
Mwenye kanzu mbili na mpe asiyekuwa na kanzu anayo Baba.
Mpe maiki. Mark, wewe uko na kanzu nyumbani? Hauna. Biblia inasema asiye na kanzu apewe nini? Apewe moja. Sasa mimi niko tayari kukupa kanzu moja. Uko tayari kuchukua? Uko tayari eh? Unajua kwa nini uko tayari kuchukua? Unajua kwa nini?
5:42 Mathayo. Muulize Yesu. Yesu wewe, rafiki yangu Maka hapa anasema yuko tayari kuchukua kanzu. Vipi? 5:42 Mathayo.
Yani tunaenda kitabu cha Mathayo.
5:42.
Yani mwalimu unafundisha vizuri sana.
5:42
5:42 hii hapa. Akuombaye
Biblia na Yesu anasema akuombaye.
akuombaye pe anayo baba.
Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema akuombaye. Sasa kwa hivyo wewe umeniomba kanzu, mimi natakiwa nikupe kanzu. Ndio, kanzu tunampa. Na unajua kwa nini unakubali kuchukua kanzu? Kwa sababu wewe inaonekana kwanza wewe ni mtu wa Mungu. Kwanza yule umeona. Yaani wewe hupingi vitabu. Mambo ya Walawi 16:4. Sikiliza Biblia inavyosifu kanzu. 16:4 mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi kibwana.
Nipo baba.
16:4 mambo ya Walawi.
16:4 Mambo ya Walawi.
Fanya haraka.
Sawa mwalimu wangu. 16:4 mwalimu, imefunguka. Inasema hivi: ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Inasemaje? Biblia inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Ya kitani bi maana cotton. Endelea.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Endelea. Endelea. Ya cotton, endelea. Hayo
Hayo ndiyo mavazi matakatifu anayo baba.
mpe maiki. Unaona, Mark, Biblia inasema kanzu, kofia, hayo ni mavazi.
Takatifu,
Tumia sauti. Eka.
matakatifu.
Matakatifu. Ndio maana Biblia ikasema kama hauna kanzu upewe nini?
Kanzu
Ndio hivyo. Kanzu ni vazi wanavaa watu wenye dini gani? Waislamu, eh? Ina maana tukikupa kanzu ukivaa itabidi uende wapi?
msikitini
Msikitini. Sasa itabidi uende msikitini. Na wewe hapo ulipo hauko tayari kwenda msikitini, uko tayari kwenda kanisani. Si ndio hivyo eh? Ndio hivyo. Msikitini. Na Yesu mwenyewe pia aliingia kanisani akafundisha, si ndio hivyo eh? Ndio hivyo eh?
kweli.
Kweli kabisa, Yesu aliwahi kuingia kanisani akafundisha. Ndio. Sasa mimi nakusupport. Yesu aliingia kanisani. Hebu msomee 4:16 Luka. Ataivaa kanzu aingie kanisani kama Yesu. 4:16 Luka. Yesu wewe. Yesu ushatuambia tuvae kanzu. Alafu twende wapi? Kanisani, msikitini? 4:16 Luka.
Luka 4:16, yani baada akiwa shafaa kanzu.
Luka 4:16 ndio. Akiwa ashavaa kanzu.
Pia
Akiwa ashavaa kanzu.
inasema Luka 4:16, namwonyesha baba akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Muonyeshe wewe. Muonyeshe. Yesu akaenda Nazareti. Safi. Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe
Anayo
Mark. Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa nini? Desturi yake. Desturi yake. Nini maana ya neno desturi?
kawaida yake.
Kawaida yake. Huyu amesoma, ni msomi huyu. Kwa hivyo kawaida ya Yesu anaingia katika sinagogi, sawa eh? Sasa kwa hivyo mimi na wewe tunatakiwa tuingie kama Yesu sinagogini, si ndio eh? Ndio. Ndio, sinagogi. Kibwana.
Nipo baba, nipo, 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 nipo.
Kibwana. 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 Sinagogi maana yake nini?
Sinagogi. Mwalimu, ile Biblia ndogo nayo.
Muonyeshe katika Biblia yenye kamusi synagogue. What is the meaning of the word synagogue?
Mwalimu, ile Biblia ndogo tumeisahau.
Umesahau eh? Sawa sawa, mpe maiki tena.
Sahau. Anayo, anayo.
Mpe maiki tena. Mpe maiki tena. Ndugu yangu. Sasa tukiingia katika sinagogi ni nini? Sinagogi ni kanisa ama ni nini?
Sinagogi pahali pa kuabudu.
Ni mahali pa kuabudu. Very good. Kwa hivyo mimi na wewe tutaingia sinagogini tuabudu, si ndio eh? Sasa sikiliza Yesu anavyofundisha. Ukivaa kanzu ukaingia katika sinagogi tunaabudu hivi 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo.
Hivyo tunaabudu sasa.
Yani twenda kuabudu
Tunaenda kuabudu sasa. Kanzu natumana kanzu. Apewe rafiki yangu avae, tuingie katika sinagogi tuabudu.
hapa.
Yesu anasemaje?
4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo.
Ndio.
Ngoja mwalimu nimfungulia ione.
Mfungulie ione.
Ndio hii hapa. Unaona 4 alafu mstari wa 10 hii hapa. Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ndipo Yesu alipomwambia. Yesu anamfukuza shetani. Ndio. Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake. Anayo baba, anayo.
Mark. Yesu anamfukuza shetani anamwambia imeandikwa umwabudu Bwana Mungu wako na umsujudie peke yake. Sawa? Msujudie. Kusujudu unajua? Kusujudu ni kufanyaje?
Kuinama wakati unaomba.
Very good. Kwa hivyo kusujudu unainama wakati unaomba. Hivi? Vipi? Yani nishakuelewa. Yani wewe hicho kichwa ulikuwa unataka kukipeleka chini, si ndio eh? Sasa sio wewe, ni Biblia ndio inakwambia hivyo. Sio wewe, Hebu muonyeshe Biblia inamuonyesha 34:8 Kutoka, muonyeshe. 8 Kutoka.
34:8 Kutoka.
Yani kusujudu ni hivyo.
Hii hapa
Hivyo. Sio wewe, Biblia ndio inakwambia hivyo.
34:8 Kutoka. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, hata nchi, akasujudu.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi. Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Nabii Musa alichukua kichwa, aliinamisha kichwa hata nchi, akafanyaje? Kwa hivyo kusujudu ni kuchukua paji la uso mpaka wapi? Sasa ndio ulikuwa unataka kufanya wewe kusujudu. Kwa hivyo Yesu anasema alimfukuza shetani akamwambia tumwabudu Mungu na tumsujudie Mungu. Kwa hivyo wewe rafiki yangu hapo ulipo ukipewa kanzu itabidi uingie katika sinagogi kama Yesu na umsujudie Mungu kama Yesu. Kweli si kweli? Sasa wapi watu wanasujudu? Katika nyumba gani watu wanasujudu? Naam?
Nyumba yoyote ya ibada.
Nyumba yoyote ya ibada. Sasa mimi namkubali huyu, msome. Nyumba yoyote ya ibada watu wanasujudu. Kama kanisa, kanisani watu wanasujudu? Hawasujudu eh? Msikitini wanasujudu eh? Very good. Kwa hivyo ina maana kama wanasujudu msikitini, inatakiwa ukivaa kanzu uingie katika nyumba watu wanasujudu kama Yesu anavyoamrisha. Kama Yesu anavyoamrisha. Na ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa na kanzu, nguo nyeupe kama hii. Na alikuwa na ndevu kiasi. Na alikuwa na kitambaa. Kitambaa kinafungwa kichwani. Sio mimi. Kinaitwa kilemba. Sio mimi, Biblia hiyo ndio inavyosema. Hebu msomee 13:5 Yohana aone kilemba cha Yesu hicho.
Tunasoma Yohana 13:5.
Na hicho kilemba pia nakupa mimi kama Yesu. Yaani nataka uwe kama Yesu. 13:5 Yohana. Sikiliza.
Hapa.
Yesu alikuwa na kitambaa maalum.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio. Mpe.
Anayo.
Yesu anawafuta wanafunzi wake kwa kitambaa alichokuwa mfanyaje? Yesu alikuwa na kitambaa anajifunga. Kitambaa maalum kinaitwa kilemba. Sio mimi. Biblia ndio nasema kilemba. 29:4 Kutoka. Hiyo hapo.
Yani 29:4.
Tena kinavaliwa kichwani, hiyo hapo.
Asante mwalimu wangu.
24 29:4 Kutoka. Tunamaliza hapo sasa, nasafisha safisha.
Yani unasafisha 29:4 Kutoka. Inasema hivi.
Muonyeshe rafiki yangu pia anakuja kuangalia.
Hii hapa.
Huyu hapo nyuma.
Inasema naam.
Kibwana, muonyeshe pia hapa.
Hata huyu pia anataka kuiona.
Sawa, haya muonyeshe.
Yaani ndio maana mwalimu wangu mimi nakupenda sana.
Soma hiyo.
29:4 inasema kisha mlete Haruni.
Huko. Kabisa kabisa 29:4.
Isa.
Sawa kabisa.
Inasema kisha mlete Haruni na wanawe
Hiyo muonyeshe. Ndio.
Endelea.
Hata mlangoni pa hema ya kukutania, ukawaoshe kwa maji.
Ndio. Safi. Safi.
Kisha
Kisha ndio.
twaa hayo mavazi na kumvika Haruni, itie kanzu na joho ya naivera na naivera na kifuko cha kifuani na kumkaza kwa huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi.
Safi. Ndio. Safi. Maliza. Maliza. Endelea hapo.
Nawe
Nawe.
mvike kile kilemba kichwani.
Mpe.
Anayo baba, anayo.
Mpaka Mkristo anapiga makofi. Takbir!
Allahu Akbar. Yani ameiona mwenyewe.
Ameiona mwenyewe. Karibu sana, ubarikiwe kabisa.
Raha si raha, Biblia hiyo anayo.
Hiyo ni Biblia, sio mimi. Mpe Mark rafiki yangu. Mark, umesikia Biblia imeitaja hicho kitu?
Kweli.
Kilemba. Tena kilemba chenyewe kinavaliwa wapi?
Kichwani.
Kichwani. Yesu huyo. Na huo ni wakati wa Nabii Musa. Ndio ilivyo. Ndio unaona Waislamu wanavaa kanzu, joho, kilemba kama Biblia inavyosema. Na ukivaa kanzu mwisho unaingia mahali watu wanaenda kusujudu. Na ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Unaamini haya maneno?
Mimi naamini.
100%. Sasa mimi nayaamini mara 100 zaidi. Naam. Sawa kabisa. Kuna mali nafikiri na takana mpya hizi ya 9 sasa. Unasikia rafiki yangu? Sasa mimi nayaamini zaidi yako kwa sababu Yesu ndiyo njia. Hakumaanisha alale chini tumkanyage. Aliposema yeye ndiyo njia, alimaanisha tufuate mafundisho yake. Mafundisho yake ndio yanatufanya tuende kwa Mungu. Kweli si kweli? Sasa Yesu anakuita. Uko tayari kumfuata Yesu?
Niko tayari.
Ni fundisho gani ambalo Yesu alilofundisha leo wewe leo unalifuata? Fundisho.
Heshimu baba na
Very good. Kuheshimu baba na mama ni fundisho zuri. Sasa mimi nataka kitendo, an act. Kama vile kusujudu. Kusujudu lazima mwili wako ucheze. Utapenda upige goti alafu upeleke kichwa mpaka chini. Umesujudu, an act. Kwa mfano kusujudu, unasujudu wewe? Sasa Yesu anasema watu wamsujudie Mungu. Uko tayari kumsujudia Mungu?
niko tayari.
Uko tayari eh? Na itabidi kumsujudia Mungu, itabidi uingie katika nyumba gani?
Msikiti.
Kama Yesu. Na ndio maana rafiki yangu alikuwa anataka kuangalia hapo sinagogi, maana yake msikiti wa Wayahudi. Sinagogi sio kanisa. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi, kwenye maneno magumu ya Biblia. Sasa Yesu anakuita njoo uvae kanzu msujudie Mungu. Unasemaje rafiki yangu? Uwe kama Yesu. Uko tayari?
Tayari.
Uko tayari? Maanake ukimfuata Yesu, maanake Yesu alikuwa Muislamu. Ukimfuata Yesu tu unakuwa Muislamu kama Yesu. Unavaa kanzu na tena itakubidi Waislamu ndio wakushughulikie, bimaana wakuangalie kuhusu kusoma, mavazi, upate elimu. Sio unakuwa Muislamu unaachwa hivi hivi ukimfuata Yesu. Sasa wewe mwenyewe fikiria, ulazimishwi. Mkutano hakuna kulazimishana. Qur'an inasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Qur'an inasema the choice is yours. Kaburini ukiwekwa unawekwa peke yako. Je, uko tayari kuwa Muislamu kama vile Yesu?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Na ukiangalia labda ukiwa Muislamu kama vile Yesu, labda ungependa kuitwa jina gani pengine? Lakini usichague jina la kike, maana kuna mwingine nilimsilimisha kule kunaitwaje Mwingi. Nikamwambia unataka kuwa Muislamu kama Yesu? Akasema ndio. Unatafuta jina gani? Akasema nataka kuitwa Mariamu. Nikamwambia we, Mariamu jina la kike, chagua jina la kiume. Sasa hebu fikiria, ungependa jina gani zuri Ambalo wewe unajua hilo jina ukiitwa ni wewe haswa, ambalo zuri hilo la Kiislamu, sema hili ndo nalitaka. Wanafikiri ungependa jina gani? Ama huyajui mpaka nikusaidie?
Labda unisaidie.
Labda nitayataja baadhi kisha utachagua moja, sawa? Wacha nichague baadhi. Kuna Musa, Daudi, Suleimani, Hasani, Huseni, Abdurazak, Abdulkarim, Muhammad, Abubakar, Faisal, Fahad, Ali. Yako mengi sana, Salim, yako mengi sana.
Asante.
Wangependa Hassan. Takbir! Jina Hassan. Sasa hebu wacha tusilimu. Kusilimu ni maneno nitakutamkisha kwa Kiarabu, maana yake nitakwambia useme hivi, Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini kwa Kiarabu. Kisha unachagua jina Hassan vizuri kabisa. Sasa sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
anna Muhammad rasulu Allah. Bas, yani maana yake umesema naamini Mungu ni mmoja. Ngai ni mwe, ngai ni watiama. Umeamini Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, na tena umemwamini Yesu zaidi katika Quran. Hebu mpe msomaji Quran, tumia maiki. Wasemaje?
Malizia shahada Kiswahili yake, tafsiri yake.
Kwa tafsiri yake.
Malizia.
Haya, mpatie. Wacha nimalizie Kiswahili. Kiswahili yake sasa, sema naamini ya kwamba
Naamini ya kwamba
hapana Mola
hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na namwamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na namwamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaona basi, yani hapa takbir, Allahu akbar, yani hapa Yesu anameremeta, Muhammad anawakawaka.
Haya,
Ndugu wawili hao, ndugu wawili hao, vipenzi wa Mungu hao, ndugu wawili hao tunawataja vizuri kabisa, raha kabisa.
raha si raha.
Sasa tatizo la Waislamu wa Mombasa wa Pwani, wanapenda mihadhara, mtu anapelekwa paka pana silimu. Ah bwana, sasa ndio huyo amesilimu sasa. Basi inshallah Sheikh tutatie Fatiha, inshallah Mungu analeta nusra. Hilo jambo linaniudhi sana, na ndio maana mimi tangu nianze kuhubiri na Habib Othman Mazinge Mombasa hii, nilikuwa nimepunguza sana mihadhara, kwa sababu najua tu nikifanya muhadhara piga nikuue twende twende, nitawateka tu baadhi na ndio maana tukienda bara, nilipoenda bara miaka ya 2008 2008, Kisumu tulisilimisha watu 310, Kisii watu 215, tukafungisha ndoa 4 Kisii. Eldoret watu 33, na wale machokora walioko pale waliandamana wakasema tunataka kusilimu, mpaka baadhi ya watu wakaenda wakashtaki polisi, tukatiwa ndani eti kwa sababu tunasilimisha watu wengi. Mimi wa kwanza nikashikwa na askari hivi, na vile ni mfupi nikapelekwa juu hivi, tiwa ndani na mambo yaliko pale, spika zetu zikavunjwa vunjwa eti kwa sababu ya kuwasilimisha watu. Hii kazi ni ngumu ndugu zangu, kazi ni ngumu hii wallahi. Tukija baadhi ya misikiti kusimama, Waislamu wao wanaondoka wanatudharau, sawa, lakini subirini Waislamu siku tutakapoingia kaburini. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, tupo maeneo ya Likoni, tuko maeneo ya Likoni hapa kama mnavyoona mazingira yake, alhamdulillah. Na leo tarehe ngapi Sheikh bwana?
11, 21.
21. Leo tarehe 21 tumefanya muhadhara hapa Likoni hapa, na alikuwa tumemalizia, wamesilimu watu wawili, na baada ya kutoa kisa cha Nabii Isa na historia ya Bwana Yesu vizuri, kuna ndugu yangu mwingine naye anataka kusilimu hapa.
Naam.
Takbir!
Allahu akbar.
Ndugu yangu unaitwa nani? Zungumza kwa nguvu kidogo.
Evans.
Evans. Sasa kusilimu ni kutamka maneno kidogo hivi, sawa? Sema bismi lahi rahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammad
Rasulu Allah.
Allah. Sasa maneno tuseme Kiswahili, tuseme naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi sasa kwa maneno ameshakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani zuri katika Uislamu?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Angependa jina Abdurrahman. Alhamdulillah, takbir.
Mashallah, mashallah, Allahu akbar.
Jina Abdurrahman, lakini jina la baba litabakia vile vile. Sawa? Jina la baba litabakia vile vile, lakini sasa hivi utakuwa unaitwa Abdurrahman. Hii ni maeneo ya Likoni, tuko na ndugu zetu hapa kina Ustadh Omar Mahirizi na Ustadh Kibwana Kea hapa mashallah, ndio wanaopambana.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Tuko na Ustadh Kibwana. Ustadh Kibwana njoo hapa bwana. Huyu ni Ustadh Kibwana, waya atauangalia hapa inshallah.
Ule waya uko wapi? Ziko hapo waya zote.
Wao ndio ambao wanaendesha muhadhara pale Likoni mashallah, na wamesilimu watu watatu siku ya leo alhamdulillah. Takbir.
Allahu akbar.
Inshallah ule waya uangalie hapa. Sasa ndugu yangu, baada ya kusilimu yatakana tuhakikishe kwamba kila kitu chako unasoma dini, unapata vitu vyako, mavazi, nini, kila kitu inshallah, sawa.
Uko wapi?
Kwa hivyo kwa yote inshallah ambaye ataweza kushirikiana na audio hii na clip hii inshallah, tafadhali tuweze kushirikiana ili ndugu yetu aweze kusoma ilmu, apate ilmu, aweze kuisoma inshallah na aweze kupata makazi mazuri inshallah.
Inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa